Onyesho la ukakamavu tumeelezwa na mshereheshaji, muda si mrefu kutoka sasa litafuata kulingana na maelekezo ambayo yatakuwa yametolewa. Na tulikufahamisha tu kwamba hifadhi hivi sasa ziko takriban 22 na tunaelezwa kwamba karibu asilimia 90 ya wanaofanya kazi huwa wanapata mafunzo huko Mlele katika mkoa wa Katavi. Bila shaka uligusia pia wakati tukizungumza, na kuna maeneo mengine yote ambayo wanapata mafunzo maalumu kwa ajili ya kuhudumu.
Ndio nilikwambia Mlele, alafu kuna Ngorongoro pia
Sawa sawa.
na Pasiansi.
Aha, Pasiansi karibu na hapa tu.
Yes, umeshuhudia juzi kuna mafunzo yalienda kufunga waziri wa maliasili na utalii, ni juzi tu tarehe 21. Amefunga kule mafunzo yanayoambatana nayo. Kwa hiyo sasa kuna Pasiansi, alafu kuna kule Mlele na Ngorongoro pia.
Haya, bila shaka mtazamaji wa TBC1 na Tanzania Safari Channel, muda si mrefu kutoka sasa utapata fursa ya kushuhudia na wewe onyesho la ukakamavu na yale ambayo nimekuwa nikikusimulia utayaona hapa. Wakati sisi tulikuja hapa katika mazoezi tulipata fursa nasi ya kushuhudia. Utapata maelezo muda si mrefu kutoka sasa. Kuna ambacho kina tokea muda si mrefu katika onyesho ambalo tumeambiwa la ukakamavu litafanyika hapa hapa katika uwanja huu wa Fort Ikoma. Hebu tuangalie kidogo kisha turejea hapa kukupa dondoo zile ambazo ni muhimu kwa wewe kufahamu na nini hasa ambacho kinaendelea hivi sasa kwa askari hao.
Hao ndo tayari wameshajipanga tayari kwa kuingia, na wataingia kwa mwendo wa kunyakua. Wakishafika pale mbele wataendelea na shughuli zao za mambo ya kareti na nyingine yatakayoendelea.
Huu mwendo wa kunyakua ndio upi huo?
Utaona. Huo ni mwendo wa kunyakua.
Mheshimiwa mgeni rasmi, Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mama Samia Suluhu Hassan.
Huu ndo mwendo wa kunyakua.
Naam, hebu tukuache ushuhudie mwendo wa kunyakua.
Sasa kikundi cha maonyesho kutoka kwa askari TANAPA pamoja na Ngorongoro. Karibu na asante.
Hao ndio makomando wenyewe sasa, mteule daraja la kwanza Bruno Mbondo.
Ndo hao, na huyu ndio kiongozi. Kama uliangalia vizuri, huyu ndio yule aliyekuwa parade commander, na sasa hivi ni kiongozi wa hiki kikundi, na mwalimu ni yeye mwenyewe. Na ujue tunajivunia sasa hivi, sasa walimu wa aina hiyo hatutahangaiki kutoa sehemu zingine isipokuwa tunao wenzetu wa ndani.
Miongoni mwa wale ambao huvutia ni pamoja na hawa makomando hapa, na wametoka mwendo wa kunyakua. Na hapo sasa kitendo kinachoendelea ni kipi?
Ndio zile ninazokuambia mitindo sasa ya kareti.
Naam, haya tukuache ushuhudie kidogo, alafu tutaendelea kukufahamisha mengi mazuri.
Mheshimiwa mgeni rasmi, Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu, hii inaonyesha ni jinsi gani vijana hawa wana uwezo wa kutumia nguvu kupambana hata na majangili ambao wanaotaka kuvamia kile ambacho tunachokilinda katika hifadhi tofauti hapa Tanzania. Mheshimiwa mgeni rasmi, Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan, mipito hii hapo inaonyesha ni jinsi gani vivutio vyetu pamoja na wanyama waliopo porini kwa askari hawa wanaweza kupambana nao. Mheshimiwa mgeni rasmi, Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, alichokionyesha askari huyo ni jinsi hata vile jangili anapomvamia, anapokuwa kwenye mawindo yake, anavyoweza kupambana naye na kumwangusha chini. Asante na karibu sana.
Na stretch yake.
Ile ni GB 15 si 16.
Mheshimiwa mgeni rasmi, Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan, hiyo kitendo hicho kinaonyesha ni jinsi gani askari hawa walivyo na uwezo wa kupambana hata wanapokutana na mazingira magumu.
Wanatisha.
Mheshimiwa mgeni rasmi, Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan, onyesho hilo linaonyesha ni jinsi gani hata askari wetu wanavyopita maporini kwa ajili ya kulinda wanyama, walivyo na uwezo na nguvu ya kuweza kutatua vitanzu hivyo kwa ajili ya kuokoa wanyama ambao ndio fahari ya taifa letu. Tunashukuru sana